Picha hii unayoitazama hapo unaweza ukadhani kwamba imetengenezwa, lakini hapana, ni picha ambayo imepigwa kwenye tukio ambalo linaendelea mchana huu kule Dodoma. Unafahamu CCM wana mkutano mkuu, mkutano ambao ulikuwa umeenda kumteua mgombea ambaye atakiwakilisha chama kwenye uchaguzi mkuu ambao unafanyika mwaka huu. Na of course Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kupitishwa kwa 100% kuwa mgombea ambaye atawania tena urais kwa muhula wa pili. Na mkutano huu umehudhuriwa na watu wengi sana, wajumbe wa CCM, lakini wasanii, asilimia kubwa ya wasanii wote wa Bongo Flava wapo kule Dodoma. Of course macho ya watu yako kule kufuatilia nini ambacho kinaendelea. Na mchana huu kuna tukio ambalo Mheshimiwa Rais ameliandaa, ni tukio la kupata chakula cha pamoja ambapo amewaita wajumbe lakini wasanii vile vile. Sasa hii picha ambayo unaitazama hapa ni picha ambayo imepigwa mchana huu kwenye tukio la chakula ambacho kimeandaliwa na Mheshimiwa Rais. Na kwa bahati nzuri Harmonize, ALIKIBA, Diamond Platnumz pamoja na Nandy wameweza kupangwa meza moja. Unajua kwenye matukio kama haya ya kula kunakuwa kuna meza ambayo wanakaa watu kadhaa. Kwa hivyo wanakuwa wamepangwa kabisa, like wewe utakaa hapa, utakaa hapa, utakaa pale. Na kwa bahati nzuri aliyepanga meza hii amewaweka wote hawa pamoja, Diamond, Harmonize, ALIKIBA na Nandy, lakini pia kuna managers wao. Namuona manager wa Harmonize Mjerumani na namuona vile vile manager wa ALIKIBA pale Aidan, pamoja na Babu Tale manager wa Diamond Platnumz. Can you imagine, nani angetarajia siku moja kwamba watu hawa watakuja kukaa meza moja kama hivi? Na je, wakikaa ni story gani ambazo watazungumza, ukizingatia kile ambacho tunakifahamu kutokuwa na maelewano baina yao. Harmonize alikiri wazi kwenye interview ambayo aliifanya na moja ya media huko Nigeria, by the way inaitwa Lagos FM, na akaweza kuweka wazi kwamba Diamond ni mtu ambaye amemtoa kimuziki, lakini hawana urafiki baina yao kwa sasa. And of course wote tunafahamu kile ambacho kipo kati ya ALIKIBA na Diamond kwa miaka mingi sana, na hakuna dalili ya kusema pengine kwamba watu hawa watakuja siku wakae wao wawili wakaamua kufanya kitu cha pamoja, kwa sababu unakumbuka ALIKIBA ameshaongea kwenye interviews nyingi kwamba kila mtu afanye kazi kimpango wake. Unakumbuka kipindi ambapo Diamond alitangaza kwamba kuna uwezekano ALIKIBA atakuja kuhudhuria ama kutumbuiza kwenye tamasha la Wasafi. ALIKIBA akaja kuiclear hiyo. Ilikuwa ni story kubwa sana ambayo kama unafuatilia industry hapa Tanzania basi utakuwa unafahamu kile ambacho kilitokea. Na akaendelea kusisitiza ALIKIBA kwenye interviews ambazo alizifanya kwamba haitokuja kutokea yeye kwenda kutumbuiza kwenye hilo tamasha la Wasafi. Sasa obviously kwa haya yote ambayo amekuwa anaendelea, hakuna dalili ya wawili hawa kusema ipo siku pengine watakuja kushirikiana, lakini wanasema never say never, inaweza kuja kutokea kwenye miaka ya huko baadaye, lakini kwa sasa hauwezi ukaona hizo dalili moja kwa moja. So leo wamejikuta wanawekwa kwenye meza moja, na hapa ni kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, na kama nilivyozungumza kwamba chakula ambacho kimeandaliwa na Mheshimiwa Rais, na utaelewa kwamba imekuwa hamna namna kwa sababu wote wameenda huko kwa lengo moja tu, kusupport chama, lakini vile vile kuhudhuria mkutano huu ambao umeweza kumpitisha Mheshimiwa Rais kugombea tena kwa awamu ya pili. Kwa hivyo matukio yote ambayo yanaendelea kule yanawahusu wote. That's why hata leo walivyowekwa hapa kwenye meza ni kwa ajili ya kushiriki tukio la pamoja kwa maana ya kupata chakula. Ni maswali ambayo hata wewe nadhani utakuwa unajiuliza ni vitu gani ambavyo wataongea ama wamezungumza baada tu ya kukutana, ama kila mtu alikuwa busy kuangalia matukio ambayo yanaendelea hapa, kwa sababu mbali na kupata chakula kuna performance ambazo zinafanyika hapa. Nimeona bendi ya Toti vile vile wametumbuiza hapa. Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea. Mimi na wewe hatujui kama wamezungumza watakuwa wamezungumza vitu gani, lakini hii ni picha ambayo ina trend sana mtandaoni, kila mtu akijaribu kuongea la kwake, kwa sababu hakuna ambaye pengine angetarajia ipo siku wa wote hawa watakuja kuwekwa kwenye meza moja kama hivi. Sio rahisi sana jambo hili kutokea, lakini limeweza kufanikishwa kwenye hafla hii ya chakula ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais. Anyway, niambie wewe una mtazamo gani, una nini cha kuzungumza baada tu ya kuiona picha hii? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.